Na maswali mengi sana,
Ishi kwangu, e Bwana,
maswali mengi kwamba Godi, niliwezaje kufika hapa kwenye huduma ya kuimba?
e Bwana, unajua maisha yangu,
Huu wimbo mnaosikia ni wimbo ambao ni wimbo wangu.
kuishi kwangu,
Na nimekutana na maswali mengi, wanasema kwamba ilikuwaje mpaka unafika studio unaanza kuimba.
e Bwana, unajua
Kipindi cha nyuma kabla
inaniuma sana dadi napokwenda kanisani,
sijaanza kuimba, sijaanza kuingia studio, nilikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo, natunga na naandika.
inaniuma sana dadi napokwenda ibadani,
Naandika wimbo alafu natamani kuimba.
inaniuma sana dadi napokwenda kanisani,
Unapokuwa umeenda kama kanisani, unakuta waimbaji wanainuliwa, wewe wanaenda kuimba.
inaniuma sana dadi napokwenda ibadani, nakosa cha kukutolea, nakumbuka jana ilivyokuwa, kipato changu kidogo
Hicho kitu kiliniumiza sana muda mrefu, nikitamani sana kuimba kwa mziki, kwa kurekodi. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015 16, nilikuwa Dar es Salaam.
hakikidhi mahitaji, kipato changu kidogo
Kipindi hicho kuna jina walikuwa
hakikidhi mahitaji,
wanaita Godi mfupi.
naamini Mungu unanisikia, nikumbuke na mimi,
Nikaenda Tabata Kimanga pale, kuna studio moja nilifika pale, nikawa na wimbo wangu mmoja, nikahitaji kama nirekodi na niingie nifanye nini?
naamini Mungu unanisikia, nikumbuke na mimi, naamini Mungu unanisikia, nikumbuke na
Nifanye record. Nakumbuka siku hiyo nilipofika pale wakaniambia niimbe, niliimba, mwisho wa siku
e Bwana, unajua maisha yangu,
wakaniambia siwezi. Yaani pale nilitimuliwa, nilijikuta ninaona aibu sana.
ishi kwangu, e Bwana, unajua,
Kwa hiyo nilijipa matumaini, nikajipa kwamba nia ipo siku moja na mimi nitafanya kitu kikubwa zaidi.
e Bwana, unajua maisha yangu,
Kwanza kabisa mimi kwanza nawashukuru wanaonifuatilia kuanzia YouTube, Instagram, Twitter, Facebook.
ishi kwangu, e Bwana, unajua,
Mungu awabariki sana.
nitakuimbia Bwana, nitakusifu wewe,
Na natamani sana kufika mbali. Hiki kitu nilichonacho mimi sio kitu ambacho ni cha kutafuta, ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu.
nitakuimbia Bwana, nitakusifu wewe siku zote za maisha yangu,
Yaani hata kama niko kazini, niko sehemu yoyote, huwa hicho kitu kinanijia kila wakati. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wangu, niwaombe mnaonifuatilia, na ninawapongeza sana saizi na wafuasi wangu, nawaona TikTok, nawaona Instagram, nawaona Twitter, kote nawaona.
nitakutumikia wewe siku zote za maisha yangu, nitakutumikia wewe, e Bwana, unajua maisha yangu,
Mungu awabariki sana. Na huu wimbo mnaosikia unaimba ni wimbo wangu mwenyewe.
kuishi kwangu, e Bwana, unajua,
Hapo kuna uhalisia ambao umebeba huo wimbo wangu.
e Bwana, unajua maisha yangu,
Wimbo huu umebeba uhalisia wangu wa maisha yangu, japokuwa sio maisha, yani sio uhalisia wote.
kuishi kwangu, e Bwana, unajua.
Kwa maswali ya huduma yangu wanaoniuliza sana, naona wengine wanapigia simu, wengine wananifollow wananiuliza.
Unajua maisha yangu,
Kwa hiyo maswali ya huduma yangu nimeanza nikiwa ni mtoto.
unajua ninavyoishi mimi,
Yaani isitoshe mimi mpaka nafika hapa mamangu ni mchungaji.
unajua ninavyotafuta
Umeona?
Ee Mungu,
Kwa hiyo ile misingi alionilea mama ndio umeona mpaka sasa mimi ninayo.
unikumbuke
Sio msingi bado tu Mungu amezidi kunipigania.
maisha duniani
Hata kwenye kazi zangu hizi ninazokupitia, nazozifanya zote ni Mwenyezi Mungu ananisaidia.
bila wewe
Kwa hiyo kama unavyosikia huu wimbo ni uhalisia wa huduma yangu.
nikumbuke Baba.
Kwa hiyo endeleeni kunifollow, endeleeni kulike. Kwa hiyo tukutane TikTok, tukutane Facebook, tukutane Instagram.
Ee Mungu, nakimbilia kwako, maisha yangu unayajua,
Anza na Mungu, maliza na Mungu.
kuhangaika kwangu nakujua, tumaini langu lipo kwako.